Bwana semaji, mimi nitakuwa sina mambo mengi, ila nilipenda leo tushirikishane mambo kadhaa kuhusiana na habari za Simba Sports Club. Sasa semaji, kuna habari za wachezaji hao wa Simba ambao wanakuja, inasemekana wachezaji wa Simba ni maskini maskini, gari zao za hadhi mbovu. Semaji, ili mchezaji wa Bongo afanikiwe anatakiwa afanyaje?
Jana ameuliza swali zuri, swali lililolenga kwenye ubaya ubwela. Kwanza kabisa, mchezaji yoyote anayocheza ligi ya Tanzania bado hajafikia malengo kama hajaweza kucheza Simba Sports Club. Simba Sports Club ni mchezaji yoyote atakuja anatembelea pikipiki, yani haujo au seko, ataondoka Simba anatembelea gari, na sio gari tu, gari yenye viwango vya juu. Ukimtizama kama Awesu Awesu, sikuwahi kuona gari lake kabla, lakini alipojiunga na Simba Sports Club, halafu ni hana miezi mingi, ana siku chache tu tayari anamiliki gari la Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezaji yoyote unacheza nyuma mwiko, unacheza Azam FC matajiri, unacheza KMC, unacheza hata Mashujaa, bado hajatimiza malengo, na hatuna muda wa kumng'ang'ania ng'ang'ania mchezaji. Sasa umeelewa?
Ndiyo.
Yeah.
Ah, semaji, unayosema yana ukweli?
Ninazungumza kabisa kwa moyo wa thabiti. Tulikuwa na mchezaji kama Pape Ousmane Sakho walivyokuja kuleta bili watu wa Ufaransa. Hatuuzi wachezaji Afrika hii tu. Mchezaji ukifika umeweka mezani, tunakubaliana bei, mchezaji anaenda na ubora wake. Hatuna muda wa kumtumia majini tena. Vijana chezeni mkue, mfike Simba Sports Club utatimiza malengo. Baba yako atavaa suti ambao hajawahi kuvaa, suti ya ubaya ubwela iko Simba Sports Club.
Basi.
Lakini ubaya ubwela ni sehemu ya masikilizo. Nyuma mwiko kule unafatafata, ukienda mara umeanza oh, Kagoma. Kagoma ni mchezaji halali wa Simba.